Ningependa kulisemea na nilikuwa nikikataa kusema tangu mwanzo, linamuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa sasa tumeamua katika ofisi yetu kuanza kujibu. Nilikuwa nikikataa sana kujibu tangu mwanzo kwa sababu tulikuwa tunaamini yupo kitandani na haipendezi watu wazima kubishana na mgonjwa. Lakini sasa dalili zote zinaonyesha kwamba sasa akiongea lazima tujibu. Kinapofika mtu anafanya na ziara duniani, manake ni kwamba sasa anachokiongea anakijua, anakielewa. Wakati ule wa mwanzo ungeweza kuhisi labda katika kuugua kunakuwa na baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yamempita. Moja ya madai yake makubwa ni kwamba bunge hili halijawahi kumjali kifedha. Bunge hili halijawahi kumjali kifedha toka tarehe 7 Septemba alipopata matatizo yale makubwa ndugu yetu, ambayo tunaendelea kumpa pole. Jambo hili amelisemea na kulirudia na kulirudia sana mahali pengi, na anaendelea kulisemea. Tutaendelea kutoa ufafanuzi kadri siku zinavyoenda, lakini itoshe tu kusema kwa Watanzania kwamba bunge hili kupitia ofisi yangu kutoka hiyo tarehe 7 Septemba 2017 hadi Disemba, sijajumlisha za Januari, kupitia ofisi yangu tumeshamlipa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu malipo mbalimbali ya jumla ya shilingi milioni 207,872,000. Malipo mbalimbali milioni 207,872,000. Ukijumlisha na michango yenu kwa ajili ya matibabu ambayo tulilipa Nairobi Hospital milioni 43, ukijumlisha pamoja tumeshampa ndugu yetu huyu milioni 250. Kwa hiyo kuendelea kusema kila mahali kwamba bunge hili halijawahi kutoa hata senti moja kwa ajili yake katika jambo hili ni jambo la uongo, uongo, uongo kabisa. Nalitupa upande wake, haiwahusu, kalipwa yeye sio nyinyi. Nalitupa upande wake ili akanushe hili. Sasa ndo nitoke na mkeka kamili wa kila kitu. Leo tuna shughuli nyingi. Karibu Mheshimiwa Kubenea.
Mheshimiwa Spika, nami nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia, na mimi nitachangia kwa kifupi sana. Mheshimiwa Spika, la kwanza, sisi kwenye kamati ya Katiba na Sheria, na jambo hili umemuuliza mwenyekiti wetu kwamba hayo marekebisho ya mwisho ya serikali yalikuja kwenye kamati. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi sitaki kuwa jaji, lakini nikuombe utumie mamlaka ulionayo ufanye uchunguzi. Serikali walileta marekebisho ya mwisho kwenye kamati? Kwa ufahamu wangu mimi hawakuleta. Sasa mimi nakuachia wewe, vyombo unavyo, kamera zipo kwenye bunge, mawaziri wapo hapa, mwenyekiti yupo, katibu wa kamati wapo, waulize walifanya maelekezo yako walitekeleza? La pili, Mheshimiwa Spika, sheria yoyote inapotungwa huwa ni lazima iwe inatafuta tiba, na imetolewa mifano hapa ya Ghana, imetolewa mifano ya Kenya, na umo mote sheria ilipotungwa kulikuwa na matatizo ambayo yalilazimisha kutungwa hiyo sheria. Rwanda walipotunga sheria ya vyama vya siasa walikuwa wanazuia mauaji ya kimbali yasiendelee. Kenya walikuwa wanazuia mauaji ambayo yalitokea mwaka 2007 ambayo yalizaa serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa kumbe hapa nilivyosikia wabunge, sijui kama ndio dhamira ya serikali, lakini nilivyomsikia Mheshimiwa Simbachawene na nilivyosikia wabunge wengine, kumbe kuna tishio la nje ambalo mimi silioni la kuletwa mswada huu bungeni. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, ukiuangalia huu mswada Ulivyokuja kwenye kamati mwanzo, unashangaa kwamba mwanasheria mkuu wa serikali ametambulishwa leo bungeni hapa ni profesa. Waziri wa Katiba na Sheria ni profesa. Msajili wa vyama vya siasa ni jaji wa mahakama kuu. Hawa watu wanaleta mswada bungeni unaopingana na katiba ya nchi. Yaani sisi ambao sio wanasheria ndio tunakuja kuona vifungu vinavyopingana na katiba. Sisi ambao sio wanasheria. Mheshimiwa Spika, nia ovu inawezekana ikawa nia ovu. Na wamesema, Mheshimiwa Alisale amesema. Mheshimiwa Spika, wameleta kifungu ambacho sasa hivi kwenye jedwali la marekebisho ya mwisho limeondolewa na serikali, ambalo lililetwa hapa mchana. Kifungu ambacho kilikuwa kinaruhusu vyama viungane, lakini rais aliyopo madarakani alikuwa anapoteza madaraka yake. Tunawauliza kwenye kamati, nyinyi mnaruhusu vyama viungane, mnasema wanachama wote watapoteza nafasi zao, lakini rais atabaki. Tunawauliza kwa sheria ipi? Wanasema kwa mujibu wa katiba ibara ya 42(3). Lakini ibara ya 42(3) wanayoitaja inasoma pamoja na masharti ya katiba hii. Masharti yaliyomo kwenye katiba ni lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hiyo tungekuwa tunaingia kwenye nchi ambayo rais akiamua kuunganisha vyama, watu wakienda mahakamani wanamzuia, wanamwambia wewe sio rais. Hivyo vitu hawavioni. Sasa hivi wameondoa kabisa. Maana yake nini? Maana yake wanataka Rais Magufuli kwa mfano akitaka kuhama chama, kwa sababu Mwalimu Nyerere alisema kwamba ninafuata chama kwa sababu ya sera na usafi wake na uadilifu wake. Nikikikuta chama hiki CCM kimepoteza malengo hayo, mimi nitakihama kwa sababu CCM sio baba yangu mzazi wala sio mama yangu mzazi. Sasa Rais Magufuli leo kwa mswada huu, hata akiona hii CCM chafu kweli kweli na haisafishiki, hawezi kutoka. Kwa hiyo inawezekana hawa watu walioleta huu mswada wameona kwamba pengine wapo watu wanataka kumpinga rais 2020 ili rais akitoka aende na chama chake na wale awache kule, wamemzuia. Yaani mswada ya dhamira inayoonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa
Mheshimiwa Kubenea, naomba ujielekeze tu kwenye mswada, maana hayo unayoyasema utapata tabu sasa hivi, watasema uthibitishe, yatakupa tabu kwa sababu sio ya kweli. Endelea Mheshimiwa Kubenea.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, ni jambo la ajabu kwamba msajili wa vyama ndio anakuwa mlalamikaji. Mheshimiwa Zitto ameeleza kidogo. Msajili wa vyama anakuwa mwendesha mashtaka, msajili wa vyama anakuwa jaji, msajili wa vyama anakuwa bwana jela. Tumewaambia kwenye kamati kwamba mnatoa mifano ya vyama vya mipira. Ulitolewa mfano na wadau kwamba mdau mmoja kwamba hata chama cha mpira wa miguu kinaadhibu. Tukasema sawa, lakini kwenye chama cha mpira wa miguu kuna kamati za nidhamu. Kwenye chama cha mpira wa miguu kuna kamati za rufaa. Kwenye chama cha mpira wa miguu kuna kamati mpaka za ligi. Kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, hata baraza, Mheshimiwa Spika, la vyama vya siasa halikushirikishwa katika mswada huu. Na wamekuja kwenye kamati wakati wa kutoa maoni yao, wamekushukuru sana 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 sana. Na shukurani hizo zilitolewa na Mheshimiwa Shibuda kwamba wewe Mheshimiwa Spika ulifanya juhudi kubwa za kuwaita viongozi wa vyama vya siasa na ukawawezesha kuishi Dodoma kutoa maoni yao. Lakini msajili wa vyama ambaye anaunda baraza la vyama kwa mujibu wa sheria alikataa kukutana nao, na mswada huu haukupitia kwenye baraza kwa mujibu wao. Sasa Mheshimiwa Spika, msajili wa vyama vya siasa ni mlezi wa vyama.
Msajili anapogeuka kuwa hakimu, anapogeuka kuwa mwendesha mashtaka, anapogeuka kuwa polisi, anapogeuka kuwa bwana jela, dhamira njema inayoitwa ya mswada huu inaondoka katika dhamira hiyo.
Kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Kubenea, kuhusu taratibu.
Kuhusu taratibu. Mheshimiwa Spika, asante. Nasimama kwa kanuni ya 64 kifungu cha E, ambapo